Nini kanuni hii inatoa magoli mengi na kwa nini kanuni hii ina odds kubwa? Twende pamoja. Kanuni yetu leo, ukiangalia odds zinafanana na ndivyo kanuni zetu huwa zinaenda. Odds huwa zinafanana kuonesha vipimo sahihi vya kanuni. Siwezi nikakuletea kanuni ambayo odds zake hazifanani. Hapana, lazima odds zifanane ili kuleta maana ya kanuni. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona hapo, odds zinafanana. Odds hizi zimetokana na over ya 2.5, over 2.5, over 2.5. Odds hii. Ukipata mechi, mimi nimepata hizi mechi mbili mpaka muda huu, nimepata mechi hizi mbili. Kwa kuwa odds huwa zinabadilika mara kwa mara, pengine tunaweza tukapata zingine hapo baadaye, lakini kwa muda huu nimepata hizi mbili, na hizi mbili zinafaa kabisa kukuelezea na kukufundisha zaidi. Kwa hiyo tafuta mechi, tafuta mechi, find your game, alafu ukishapata hiyo game yako, nenda kwenye over na under, nenda kwenye over 2.5 over, odds iwe 2 2.25, 2.25. Ukishapata game yako yenye over 2.5 alafu odds 2.25 kama jinsi unavyoona hapa. Ukishapata game zako kama hizi, haya, hatua inayofuata tunaingia kwenye hatua inayofuata. Unabonyeza mechi yako kama hivyo kwa ajili ya kuingia kwenye marketing zaidi. Utabonyeza mechi yako kama jinsi ilivyo ili tuingie kwenye marketing zaidi. Ukishaingia kwenye marketing zaidi kama hivi, hatua ya pili sasa hii. Ukishaingia kwenye marketing kama hivi, kanuni yetu ni kama hii, lakini sasa unakuja kwenye full time, home, draw or away. Ukija kwenye full time huku unakuja kuona mwenye aliyetabiriwa kushinda ni home na odds zake ni kama hizo. Sasa basi tunataka tuangalie kanuni inayofuata. Tunataka tuangalie kwamba kwa nini ashinde nyumbani. Kama kawaida, kwanza kitu cha kwanza tunaangalia head to head. Head to head unakuja kuona home ameshinda mara moja, away pia ameshinda mara moja. Ina maana kwamba hizi huyu nani Immisli pamoja na Kapaz hawajawahi kutoka draw kwenye mechi zao, hawajawahi kutoa draw, hawajawahi kutoa draw. Ina maana kwamba kama hawajawahi kutoa draw, ina maana kwamba hii mechi kwanza ina magoli mengi. Ukiona game haijawahi kutoa draw, wanapokutana hawajawahi kutoa draw, basi ujue kuna mmoja huwaga anashinda au game hii lazima mmoja ashinde, na anaweza kuwa anashinda kwa magoli kuanzia hata mawili, matatu, manne, matano. Kama huyu away atafunga na yeye basi atafunga hata moja, mbili. Yaani mechi hizi hazijawahi kutoaga draw. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa home lazima ashinde, labda itokee bahati mbaya kwa mara ya kwanza wakatoa draw, lakini home lazima ashinde kwa magoli kuanzia mawili kwenda juu.
Kwa sababu hii haijawahi kutoa draw, kwa kuwa haijawahi kutoa draw, basi tuna uhakika mechi hii ya leo Imilce FK Kapaz, mechi hii kama itatoa draw basi itakuwa ni mara ya kwanza, lakini tunatarajia mechi hii kupata magoli 3 kwenda juu, na lazima mechi hii mmoja ashinde. Sasa ukiangalia hapo kwenye probability, anayetakiwa kushinda ni home, ndo ana 43%. Sasa twende tukaangalie kwenye teams ili tuangalie magoli ya home. Atuangalie magoli ya away, tunamwangalia yule mwenye probability ya kushinda akiwa home, akiwa away anafanyaje. Twende sasa, tuende kwenye match, tunamwangalia Imilce, tunaisoma hivyo hivyo kama ilivyo. Ukimwangalia home, akiwa away alitupia magoli mawili, akiwa home japo alitoa draw alitupia magoli mawili, lakini huku akiwa away alilala zaidi. Ila lengo letu sisi tunaangalia katika hizi mechi zake tatu, tunaangalia mwaka huu tulionao, tunaangalia hizi mbili, hatuangalii mwaka uliopita. Unajua kila timu huwa inabadilisha makipa, makocha, inabadilisha wachezaji. Kwa hiyo unapotaka kufanya uchambuzi mzuri, angalia na mwaka uliopo, sio ukaangalia miaka ya nyuma. Pengine miaka ya nyuma walikuwa na kocha mbovu, walikuwa hawana kipa, walikuwa hawana washambuliaji pengine. Angalia mwaka huu uliopo. Ukitaka kuchambua mechi vizuri, angalia mwaka uliopo, hii timu inafanyaje. Sasa tukiangalia katika mechi zake mbili za mwaka huu, unaona kabisa Imilce FK magoli yake huwa ni mawili kwenda juu, awe home ama awe away, ana magoli yake mawili lazima, japo sio lazima, lakini lazima kikanuni, lazima. Sasa hii inatupa picha kwamba gemu ya leo kwa kuwa yuko home tunampa magoli mawili, hatumpi ashinde, ila tunampa magoli mawili tu. Tumwangalie mpinzani wake, japo sio sababu yetu, lakini tumwangalie tuna mpinzani wetu. Mpinzani wetu ukimwangalia mpinzani wetu huyu Kapaz katika hizi mechi zake zote tatu mwaka huu, ukimwangalia Kapaz hana nguvu akiwa home, akiwa away ni kama hana nguvu kivile. Kwa mfano ukiangalia hapa Kapaz, ukimwangalia hapa kufunga, akiwa tena nyumbani alipigwa. Yaani mechi yake hii, mechi yake ya kwanza kabisa Januari ndo alifunga goli mbili akiwa away na kwa katimu haka. Unajua haka katimu nako ni kadogo sana. Kwa hiyo tunakuja kuona Kapazi hana uwezo wa kumfunga Imilce, au unaweza kusema Imilce, tunaisoma jinsi ilivyo. Kwa hiyo Kapazi hana uwezo wa kumfunga leo timu yetu ya nyumbani. Kwa hiyo sasa tunabeti vipi? Tunabeti hivi. Tunabeti hivi sasa. Badala ya kumpa huyu ashinde, badala ya kumpa huyu ashinde, sisi tunaenda kumpa afunge magoli mawili. Home ifunge magoli mawili. Home ifunge magoli mawili. Home team over 1.5. Home team over 1.5. Angalia odds iliyopo hapo ni 2.45, na nakuwekea hivyo odds 2.45 kwa kukutisha, kuonyesha kwamba hichi kitu hakiwezekani kabisa. Ni hakiwezekani. Lakini ukijua tu kanuni, odds zote zinatumika, na usiogope odds. Kwenye kanuni usiogope odds, tupia. Ukipata odds kubwa tupia. Haya, mechi yetu ya kwanza kanuni yake imeenda hivyo na tumepata odds hivyo na tumebeti hivyo. Twende mechi yetu ya pili. Mechi yetu ya pili kanuni ni ile ile.
Ehe, Krasava anacheza na AEL. Hii mechi inakuwa ni nzuri sana. Twende kanuni yetu yenyewe ni vile vile, unatafuta over 2.5 yenye 2.25 kama jinsi unavyoona kwenye uchambuzi. Tunaenda tena vile vile tuiangalie kwanza head to head, ishaikuwa na draw ama la. Ah, sasa head to head hapa na yenyewe vile vile imefanana. Ukiangalia away ana 1, home hana chochote na hakuna draw. Ina maana kwamba gemu hii pia hatutarajii kupata draw, tunatarajia mtu kushinda. Probability ya ushindi iko kwenye away. Probability ya ushindi ipo kwenye away. Sasa basi, twende tukamwangalie away, twende tumwangalie away anafungaje magoli. Tunakuja kuona away, aha, tunakuja kuona away magoli yake kwa mwaka huu, kwa msimu huu, akiwa away alitupia mawili, akiwa home alitupia mawili, alafu huku tena alipokuwa away alitupia kagoli kamoja. Ina maana sasa leo yuko away pia, lakini anacheza na mtu ambaye hana viwango. Yaani anayecheza naye, angalia jamani, hata wewe mwenyewe angalia anayecheza naye huyu. Hapa ndo kajikongoja kidogo kamoja, huku tena alitupia kamoja. Kwa hiyo huu uwezo wa home ni mdogo sana, lakini uwezo wa away ni mkubwa. Sasa basi, sisi tunachezaje? Sisi tunacheza, tunampa away afunge magoli mawili. Kwa nini tunampa magoli mawili? Kwa sababu alishawahi kufunga magoli mawili akiwa away. Yaani mfumo huu umefanana na ile gemu ya kwanza. Kwa hiyo tunampa away, si washinde, ila tunampa away magoli mawili. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kumpa away magoli mawili. Umeona odds zake ni kama zile zile za mechi ya kwanza. Kwa hiyo tumepata gemu mbili, odds umeona zimefanana pia, odds 6. Ndugu yangu, mimi ni kusii wewe ambaye una beti, sisi tunaobeti tunajuana, huwa ni waoga, wengine huwa ni majasiri. Kama utaogopa.